Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea shukurani ya? Yaani shukurani as shukurani, shukurani kama maisha, shukurani kwa watu, shukurani kwa Mungu, shukurani kwa kila mtu ya?
Is maisha, yani inakuwa ni maisha. Mm, mm, mm.
Kuna umuhimu gani wa kutoa shukurani, Rebecca? Labda tukianzia hapo, maana unajua mara nyingine mtu mwingine anaweza asitoe shukurani kwa sababu haoni umuhimu. Kuna umuhimu gani wa kumpa mtu mwingine shukurani au Mungu au
Okay, so kwanza umuhimu wa shukrani kwa yule unayempa shukrani, anafurahishwa na anaona kwamba umekipokea kile kitu, umekipenda. Mimi nakumbuka tulivyokuwaga wadogo, ukiletewa kitu kweli, kwani unafikiria wazazi walikuwaga perfect? Saa ingine unaweza ukaletewa nguo ulipendi. Nakumbuka kuna ligauni nililetewaga, yaani nitaka kulia hapo hapo, ndio mama akanichapa akaniambia, wewe ukipewa kitu hata kama ukipendi usimuonyeshe anayepokea kwamba hujakipenda.
na analia.
Pili, unashukuru.
Mm.
Tatu, unatakiwa ukivae. Huwezi ukasema mimi sivai. Basi mama ndio kama alikuwa ananikomesha kila Jumapili, ile nguo ilikuwa ndio inachaguliwa ivaliwe kwa sababu nilimuonyesha sipe. Sasa hebu fikiria, mamangu tu mwanadamu kimemuuma kwamba amenipa kitu pale pale, nimemuonyesha sijakipenda.
Yeah.
Lakini hebu fikiria mtu akija ukampa kitu alafu pale pale akakwambia au wazungu alafu ndio wanajua hiyo, wow, thank you. Anataka ukimpa kitu kidogo, oh thank you, oh my God, it's so beautiful.
Wanakuambiaga hivi, oh, you didn't have to.
Yes.
You didn't have to. Kuna mzungu mmoja nafikiri nitakuwa nafanya naye nini tuseme practical very soon.
Mm.
Nilivyokuwa nimekwenda sasa, nikasema ah, ilikuwa Christmas time, nikasema ngoja nichukue kijiperfume kidogo nimpe. Basi amekuja kwanza akanihug, afu akaniambia, oh Joyce, you didn't have to.
Mm.
Oh, oh, oh.
Oh, thank you so much.
Na alipomaliza akafungua hapo hapo akasema, oh wow, it's nice.
Yes,
Oh my God, I love it.
I love it.
Oh, oh. Akaanza kuita wenzie sasa, eh, come and see. Nikasasa unanichongea au wengine mimi sija nini
Usijawapa.
sijawapa. Come and see, you see, oh Joyce, da, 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 da. Lakini ile appreciation aliyoonyesha, hata mi mwenyewe kweli moyoni nikasema wow, huyu ndio mtu wa kumpa kitu, afu naona kwamba kweli kakifurahia.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, kumbe hata tunavyoenda kwa Mungu, Mungu ametupa kitu. Unaporudi tena unamwambia oh wow, ngoja na mimi nifanyie hivyo Mungu bwana siku moja. Ah, niseme wow, God, I've woke up this morning.
Wow,
Oh wow. Eh?
thank you, thank you.
Thank you. Oh daddy, thank you. Umenielewa eh? Kwa sababu inamfanya mtu ana feel nini?
Eh, I feel good.
Vizuri. Umeona?
Mm. Na anakuwa willing kufanya tena na tena na tena na tena.
Tena na tena na tena.
Eh, tunakumbuka hata Bwana Yesu wale wakoma ambao hawajarudi, ingawaje sio kwamba akaambia wengine wako wapi, kwani hawakuponywa?
Umeona? Remind. Eh,
Si wameponywa? Wako wapi?
alimind kwa sababu kwani kenda tena karudi mmoja hivi. Ndio
Eh, tena alafu yule ni Msamaria, sio nani Myahudi aliyerudi, Msamaria.
sio wa kwao.
Hey.
Umeona? Eh, kwani wale wengine vipi?
Mm,
Kwani hawakuponywa wote?
wameponywa.
Waliponywa. Mm.
Ina maana wale hawana shukrani. Kwa hiyo hiyo ni nani moja. Ya pili, ukirudi kumshukuru mtu ndio hivyo sasa, inaonyesha ume acknowledge yeye ndo amekupa. Kwa mfano sisi sasa, kwa mfano nisei nilikuwa nimeomba labda kazi, nimepata kazi, nisiporudi kumshukuru Mungu, ina maana nadhani si acknowledge kwamba ni Mungu amenipa.
Ni nguvu zangu. Mm.
Najua ni nguvu zangu, ni connection, ni nini ni nini ni nini. Kwa hiyo inaonyesha pale pana kiburi ndani yake, kiburi kikubwa sana. Umeona eh? Kwa hiyo lakini unaporudi kwa Mungu inaonyesha kama wakoma hawakurudi, ina maana wao walifikiri wameponywa na nani, wakati ni Yesu ndo ambaye amewaponya, walitakiwa warudi. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo,
Ama labda Wakenya, oh, eti Wakenya, Mungu nisamehe, kwani nimekuja ni wakoma. Labda wale wakoma wao walichukulia kwamba si ni kazi yake.
ndio kazi yake.
Mm.
Ah, na hicho si ndio hivyo, na sisi tunavyomfanyia Mungu baba yetu, eh, Mungu wetu ndio kazi yake kutuponya.
Kwamba ni kazi yake.
Ndo kazi yake kutuamsha asubuhi, ndo kazi yake kutulinda.
Eh, na una, na unajua eh, eh.
Mm.
Na umeona mimi nimejifunza vitu especially kwa hao ambao mara nyingine hawabelieve Mungu, wao wanajuaga Mungu yupo pakitokea disaster.
Mm. Mm. Exactly. Exactly.
Ilipotokea COVID ndio nashangaa mzungu mmoja akawa ananiambia, you know, ah, alisema hivi, "You know Joyce, I normally don't really believe," mwenyewe anafanya hivi, "believe if there is God.
Mm. Where is God?
Well, I believe there's someone up there. Hmm?
Yeah.
Lakini if really God as God, we say he's the one, ndo anaumba nchi, anaumba nchi, ameweka kila kitu, why is he allowing all this disaster to come?" Umeona? Anasema unaona watu wangapi wanakufa, where is he? Yaani kinapotokea kibaya ndio mtu anataka amtafute Mungu kumlaumu.
Ndio nauliza. Au wakute wale nani, ukienda hospitalini ukawakuta wale wamama wadogo wana watoto wao wadogo wanaumwa cancer terminal, ndio utamsikia "Where is God?
Oh, yeah.
Where is God?" Lakini hapo uanze kumwelezea Mungu, I don't want to hear anything.
Yeah.
Where is he? Why is he not healing my child?
Child.
Umeona eh? Lakini Mungu Bwana anasema ye hadhihakiwi, yeye mtu anachopanda ndicho anachovuna.
Mm.
Waangalia waliounguliwa moto sasa hivi wakienda insurance wanaambiwa the act of God, wakati wenyewe walimock huyo Mungu, the act of God, we don't pay the insurance. Sasa mi najisema jamani, mwanadamu ni mgumu, ndio maana nini kwenye Ecclesiastes au Mithali ndio ambayo amesema kwamba anayesema hakuna Mungu ni mpumbavu na Mungu kwa sababu Bwana Mungu anakufikishaga mahali lazima Bwana kuna unajua, lakini kiburi tu ndio kinakufanya useme ah, tutakutana naye huko, tutakutana naye wapi?
Mm. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Tutakutana naye wapi?
Hamjakutana hapa, hujaona mambo yake hapa, hujaona ukuu wake hapa, wapi unategemea ukakutana naye?
Mm,
Kwa sababu unaweza ukakutana naye kwenye mwisho wa tano ikawa even worse.
mm, mm, mm,
Unaona? Lakini all in all tunataka kusema shukrani kwanza kwa Mungu ni very important, very very important.
yeah, mm.
Na ni Mungu huyo huyo ambaye hata kama umefanya kitu kwa akili yako, unajua Rebeka, uzuri wa Mungu, kama ni akili kakupa yeye,
Hapo sasa,
kama ni watu kakupa yeye, kama ni hekima kakupa yeye.
yani
Umeelewa?
shangaa.
Kwa hiyo kila kitu ambacho mtu tunataka tukafika sehemu, na ndio maana unaweza ukakuta kwamba mtu mwingine anasoma anafika sehemu, au mtu mwingine anatoka kama hivi kina Yahe hapa, umetoka nyumbani labda umefikishwa kanchi kengine, akili inakutuma unafikiri ni akili yako, unafikiri ni uweza wako, unafikiri ni shule yako, kumbe hivyo vitu vyote ni rubbish.
Mm, mm, mm,
Wako wasomi wangapi ambao hawajapata hizo position eh?
mm,
Tena ambao labda wamesoma wakatoka na A class, umenielewa? First class wanaita eh? Wakatoka na first class. Lakini nakumbuka zamani kuna wimbo fulani nilikuwa napenda kusikilizaga ulikuwa unasema aliyekupa wewe ndio kawanyima wewe.
mm. Umeninyima mimi.
Umeona?
Mm,
Nilisikitikaga sana niliposikia huo wimbo eh? Lakini ulinihumble kwamba whatever I have today na believe is God, na yule ambaye hana, ina maana sio kama Mungu amemnyang'anya, anaweza kawa ameruhusu asikipate kwa sababu zake yeye mwenyewe Mungu, lakini haina reason ya pia kumnini kumdharau.
mm, mm,
Kwa hiyo tukirudi kwenye point ni kwamba Mungu Bwana anatakiwa kushukuriwa kila wakati, kila siku na kwenye everything. Na ukitaka kujua kwamba umuhimu wa kumshukuru Mungu, kama tu sisi wanadamu, mtu akikushukuru una feel good na una feel like doing it again and again.
mm, yeah. Mm, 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 mm,
What about God? Mungu ina maana ni zaidi. Kwa hiyo tusije tukafika sehemu tukajichanganya tukafikiria oh, uwezo huu ujanja wangu bwana.
mm,
Unajua hata tunavyoongeaga tu tumezoea sana kusema hivi, yani siku ile kama yani nilijua ndio nikafanya hivi ndio ikawa hivi.
mm,
Umenielewa? Ni kweli tunaongea kwa sababu tu ni wanadamu na kwamba ni, lakini kila tunapoongea chochote, hebu at the back of our mind tujue kwamba kama ule mstari wa kwenye Biblia unavyosema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
mm, mm. Anayetutia nguvu.
Kwa hiyo kumbe everything we do ni kwa sababu tu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu tu ya yeye anatupa nguvu za kufanya au anatupa ability ya kuwa hapo tulipo.
Mm, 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 mm,
Kwa Kwa hiyo
Unajua kuna vitu mtu ukishaviona kwa macho yako ndio unaweza ukafika mahali ukasema he, hivi kweli. Mi unajua kuna siku moja wakati watoto wangu bado wako wadogo, unajua mi naishi karibu kabisa na shule, yaani nyumba yangu ni pana nyumba mbili, ya tatu ni shule. Na watoto wangu walikuwa wanaenda hiyo shule, yaani wanapita pale nyumba mbili tu, ya tatu wanaingia getini shule. Sawa, wakiwa wadogo sana, wakiwa year one na nursery, lazima uende ukamchukue mtoto. Kwa nakumbuka siku nilikuwa nimeenda kumchukua binti mdogo wa mwisho, nimeenda kumchukua wakati huo nilikuwa nafanya kazi za usiku hizi, nimeamka saa 9, nimekurupuka na tena nimetoka sijui na pajama Desemba hiyo naenda kumchukua mtoto shule, yaani nimefika pale pa ambulance hiyo nini, wanasema kuna mzazi alikuwa anakuja kaanguka pale. Hivi unajua yule mzazi alianguka pale kafa, na ndio ilikuwa ni siku ya mwisho ya kufunga shule for Christmas. Ilikuwa kama tarehe 20 Disemba, bado siku 5 yani iwe Christmas, na unajua uko unavyojali Christmas. Basi ikabidi shule ianze kufanya counseling kwa watoto, watoto waliokuwepo pale wamekuwa traumatized, sijui nini. Lakini kwa kitu kama hiko unajiuliza, sasa huyu alitoka kabisa nyumbani kwake kuja kuchukua watoto, kaishi hapa, aliamka asubuhi mzima, umeona. Kwa hiyo kweli kama Joy unavyosema ni kwamba ni kwa vile tu kuna vitu ambavyo day to day tunaamka tunafanya tunapokea, hatujawahi kumwomba Mungu hewa, hatujawahi kumwomba Mungu. Wengine huku ukifungua tu maji yanatoka, ukifanya hivi, ukinywa yani hamna. Kuna vitu unaviona kama vimekuja automatic, lakini tukiwa tunaanza kukiangalia, unakwambia slow down, tunatakiwa ufike mahali u slow down, reflect, angalia ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu. Na ukianza hivyo ukawa na maisha ya shukrani, jamani, utakuwa unamuona Mungu kwa njia tofauti kwenye kila kitu, utakuwa unaona ni God, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
In everything.
Na jifunze kuwa unafanyia hapo hapo. Sei kwa mfano, unaona something kime happen hapo hapo, Mungu asante.
Yeah.
Ndio maisha ya shukrani haya, sio usubiri mpaka ni saa 10 na saa 3 usiku wakati unaomba usiku, wengine unasahau unaona, lakini ukiwa kila wakati una reflect ukuu na uweza wa Mungu.
Yaani nafikiri kitu ambacho nimejifunza, unajua kitu ambacho nakiheshimu sana kama nilivyokuwa nasema hata kipindi cha nyuma, eh?
I see. Mm, mm,
Wewe unaongea na mimi sana, unajua siku zote nasema hiki kitu.
mm,
Mimi mgumu sana kuomba, yaani kumwomba mtu kitu, eh?
mm,
Kwa nini? Kwa sababu huwa na believe kwamba akininyima naweza nikakasirika au nikajisikia nikawa very disappointed.
mm. Kwa disappointed.
Unaona? Kwa hiyo najitahidi kwamba kama kabla sijamwomba mtu kitu, labda niwe na niongee naye kwanza, ni kama na mimi nipime pana possibility au hakuna, kabla sijajiaibisha.
Mm,
Umeelewa? Lakini nimekuja kukuta kwamba hapo unatumia akili nyingi sana ambayo ni unnecessary. Lakini kilichonifundisha ni kwamba kimenihumble kwamba kama kuna siku unaweza ukaamka na wewe huna na kuomba ikawa ngumu kiasi kile, then the only way ni kuwa na good relationship na yule mtu, kwa sababu automatically anaweza akajua bila kumwambia. Unaona, ulishaona yule rafiki ambao anakuja tu anakuja na koka.
mm.
Kwa nini?
Kwa sababu anakujua.
Kwa sababu anajua kwamba sinywi kitu madrinki hizi drinki nyingine sinywi, japo koka anajua ndio everybody anasema ni mbaya, lakini mimi na believe kwamba bado naifagilia, lakini bado na believe kwamba kila kitu ni kiasi.
Mm,
Umeona eh? As much as Coca-Cola ni mbaya, lakini sio kwamba hata hao wanaosema ni madaktari wetu kwamba wakute wanakunywa Coca-Cola watakunywa, lakini kila kitu mara nyingine unaambiwa jamani, kwa nini ukanywa mamili yale mamili makubwa yale, sijui ni mangapi yale, 1,000 yale au 1.5 lita za nini?
mm,
Unataka kujiumiza, unataka kuharibu figo, unataka kuharibu maisha. Lakini kama mtu una regulate au mtu mwingine atakwambia Joy, jana nimejua tumekunywa Coca-Cola, leo sikupi au leo siji na Coca, eh? Leo naleta maji. It's okay. Why? Kwa sababu ya hiyo relationship tu tumesha nini, tumefahamiana. Sasa basi, je, sisi tuna relationship yoyote na Mungu ambayo inaweza ikakufanya kila saa unafika tu, Mungu asante Mungu, yani uka acknowledge kwamba kila unachokipata ni Mungu, ni Mungu, ni kila kitu.
mm. Kinatoka kwake. Mm,
Na ninakwambia hivyo Rebeka, kwa sababu asiye believe kwamba kuna Mungu ndio atakwambia "Ah, nyie mliambiwa mkasome mkacheza huko, mlifika darasani mkaenda kucheza rede shule, leo unataka kuniambia Mungu nini? Ni shule."
Mi nilisoma, umenielewa? Na mwingine anafikiri ni nguvu yake, lakini bado tufike sehemu tuseme hivi, ndio akili kufahamu, kuelewa, kufanya nini ni Mungu anatoa, kwa sababu mnaweza mkawa wote darasani mkafundishwa kitu hiki kimoja bila tuition, mkapewa mtihani kesho, huyu mwingine akapata vingine, mwingine akapata vingine, na hamna alienda kwenye extra tuition. Umenielewa? Lakini tunajifunza tu kwamba in every circumstance ni kumshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Yaani ndio ule mstari unaosema mshukuruni Bwana kwa kila jambo.
Jambo.
Unaona? Kwa hiyo roho ya
Na hayo ni inasema na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
penzi ya Mungu.
Kwa hiyo ina maana Mungu anapendezwa tunapomshukuru. Ndio kama huo mfano tuliosema sisi wenyewe kama sisi wanadamu tunapendezwa kushukuriwa. Yaani hata mtoto wako ambaye unajua huyu mtoto anastahili, lakini akija tu kulu, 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 umepika, anakuja anajipakulia, anakula, anaondoka, utamshangaa we vipi?
Sasa kama kuna kitu ambacho nampenda mtoto wangu na ananifundisha every day, ya ukipika kitu au ukatengeneza kitu ukamwekea hapo, ya lazima atakwambia, "Oh, thank you mami," eh?
Mm, mm, mm,
Na mara ingine akija kuomba sasa ndo utacheka, anaweza akakuombea mpaka kwa Mungu uko naye na akasema, "Mungu bless my mom, she cooked da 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 and I like it." Mi mpaka namwangaliaga nafumbaga macho mara ingine sasa, hivyo ndo tunatakiwa tuwe hivi kwa Mungu eh? Au vipi? Kwa sababu mi namchukua kama ni mtoto au ni mdogo, especially alikuwa mdogo sana, hata sasa hivi, lakini hata sasa hivi bado kuna vitu anaviomba kama vilivyo, unaona.
mm,
Yeye akijaga akiwa anamuomba Mungu, wewe si unamsikiaga hata mara nyingine anaombaga mpaka aliyoyafanya, kama ni ile sisi tunavyosema hivi, "Mungu tunaomba utusamee." Tatu tunaombaga sisi kishari wengine au kiki pride, "Mungu tusamee dhambi tunazozijua na tusizozijua." Wewe uzijui obviously, kama unajua umefanya kitu unaweza ukajua, lakini mwanangu atakwambia kabisa, "Mungu nisamee, nilikuwa a little bit rude at school."
mm. Sema Joy, mimi kitu kingine ambacho nimejifunza haraka haraka kabla muda hujaenda sana, nimejifunza kutoka kwa hawa ndugu zetu hawa wa upande mwingine wa Afrika. Hawa watu wa Afrika, hawa ndugu zetu wengine hawa, kuna siku moja palikuwa na kikao hapa nyumbani kwangu, wakawa wamekuja sasa, mimi ndo nilikuwa host, wao walikuwaga mume wangu na rafiki zake walikuwaga wana host kila mwezi, wanaenda nyumbani kwa mwingine wanaofanya nao kazi.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa zamu yetu. Kwa hiyo mimi nimepika chakula nini, wamekuja hapo wamekaa, jamani, karibuni chakula, wakaja. Sijui alisema nini, nikasema au asante, sijui alileta zawadi, kuna mtu alileta zawadi, nikasema asante, karibuni chakula. Akasema na we naye kujifanya Mwingereza. Nikasema kwa nini? Wakasema unajua sisi kwetu hatutumii hayo maneno karibu na maneno ya nani na karibu na asante.
Asante.
Kwao hawatumii karibu na asante, wanasema kwenye vocabulary zao hawatumii.
Na
Nikamwambia kwa nini hamtumii? Wakasema kwa sababu kule kwetu kila kitu umeibiwa. Yaani ukienda dukani ukimwambia mtu akupe nyama ya kilo 1 unanunua, atakuwekea chini ya kilo 1. Sasa kwa nini umwambie asante wakati nimelipa? Kwanza kanipiga bei, alafu kaiba, hajaiweka kilo nzima ikatimia. Ukifika nyumbani kwenu, yule mamako yule, si umekaa huko Ulaya muda mrefu, ukamwambia mama, hivi kilo siku hizi inauzwa bei gani? Kama ilikuwa 3,000, mama anaweza kukwambia ni 10,000. Kwa mama mwenyewe anakuchapa. Kwa hiyo anasema sasa tumeshajifunza kwamba kwa vile kila mahali naibiwa, sina haja ya kumwambia asante kwa sababu ananiibia. Sasa ndo hapo wakati tunaongea nakumbuka nasema na sisi inaonyesha kama hivyo kwamba kwa vile Mungu sijaridhika na kile ulichonipa, ndio maana sisemi nini asante.
mm. Leo umenikumbusha, nilikuwa na rafiki yangu Mkenya long time, kaenda dukani, tumefika dukani, sijui nikatoa hela, sijui tulikuwa tunanunua nini.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo nilivyotoa kile kitu mi nikasema thank you, akaniuliza, "Mazee, na mbona?"
mm.
Nikamwambia vipi? Akasema, Mbona unasema thank you? Sina wewe ndio umetoa pesa."
Eh, wazungu we ndio umempea.
Eh, wewe ndio umempea pesa. Sasa unasema tena asante ya nini?
Eh,
Eh, mazee na we mbona na mbona? Nilicheka. Ndio kweli nikajua hata tu jirani zetu hawa nini hawasemi hivyo
mm. Hawana vocabulary hiyo.
hiyo ya. Lakini unaona hao wazungu pamoja na kwamba kila mmoja au kila mtu anakuwa na mapungufu yake na weaknesses zake, lakini kwa kusema ukweli, every little thing they will say thank you, thank you, Thank you.
Mm. Ni watu wenye shukrani sana. Mm.
Umeona? Kwa hicho napenda, na ndio maana ilikuwa hata zamani hata ukipiga chafya hata wasiojua nje, bless you,
Kila mtu anakuambia bless you. Ah, ninyi huko London ndio imeisha huku. Ah, sisi huku yani hata ukifanya tu mtu anakuambia oh bless you.
ah, mpaka huko bado na unasema "Oh, thank you, thank you."
Ah, ah bless you.
Umeona eh? Kwa hiyo ni vizuri jamani ku appreciate, ni vizuri.
Yeah. Mm.
Na pia mimi nasema hata wale wanaomkasirikiaga Mungu ndio wale ambao wamekuwa wanafikiri wako entitled na hiyo kwamba God you just have to, you have to.
Entitled, yes. Mm. Mm.
Huwezi kumlazimisha Mungu, anafanya kwa reason zake na anatoa.
Mm. Au uko disappointed na service uliopewa. Maanake ukienda mahali, hata mi nafanyaga hiyo sana sana Bongo ndo mara nyingi, yani mtu umefika, mimi ndio naitoa hela, alafu mtu anakupa service mbovu mbovu, yani hata kusema asante inakuwa unasema tu kwa sababu ni hutaki kuwa rude, lakini kiukweli kama kweli na sisi tunajua Mungu wetu service yake ni perfect, kwani usimwambie asante, eh?
Na mimi naweza nikasema hivi Rebeka, hata kwenye hapo wewe unaweza ukaiweigh service nzuri na mbaya kwa sababu umeshaona beta.
Mm, mm.
Kwa hiyo ni expectation yako, you understand?
Yeah, yeah. Perception, yes. Eh.
Perception, unaelewa eh?
Mm, mm.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kitu kimoja, napenda ninapofika sehemu napenda kupastadi. Nikiona kwamba okay, huyu ndio kwenye standard yake ndio imefikia hivyo, you appreciate anything that comes.
Really?
I'm telling you.
Eh, hujawahi kwenda mahali watu wako rude.
Mi, nakwambia sio uwe rude.
Ah,
No, no, no. Kuwa rude ni tofauti na kunipa service ambayo ni ya kawaida.
ah, okay.
Nilipandaga Swiss Air. Ni Swiss Air au ni nini? Ni ndege gani ya Waarabu?
Swiss Air, yeah. Ina Waarabu sio Swiss Air bwana.
Sio Swiss bwana, ya Waarabu inaitwa nini?
Emirates.
Acha Emirates wale wazuri. Nilipanda ndege ya nani hii moja, nafikiri Swiss sijui haiendi nyumbani au inaenda. Wakorofi tena wanaosema wanaume.
Egypt Air.
Ah, Egypt sijawahi kupanda na Mungu atusaidie nisipande.
Egypt
Kuna ndege fulani nitaikumbuka jina, nitakuja nikwambie.
Hii ya hawa nani Manchester City.
Sijui inaitwaje. Inaitwaje?
Hivi inaitwaje na mimi nimeisahau.
Ilikuwa ni muda, imeshakuwa ni zamani.
Yeah.
Nilipanda ile ndege eh, tena wanaofanya ma air hostess sisi tumezoea wengi ni men.
Mm.
Inaitwaje? Hivi ni sio Yemen. Sijui ni ndege gani nilipandaga jamani. Nili regret nikasema I'll never panda it again. Kwa sababu unamuita tu mtu vizuri, excuse me, I'm busy. Wewe, mi niko ndani ya ndege, sina option na kuita I'm busy, you have to wait. Wako very rude. Nilisema siwezi kupanda. Sasa sisemi hiyo, lakini kuna ile ambayo unajua kwamba mtu anajaribu, lakini maybe standard yake ndio iko low
Yeah. Maybe au wako wachache.
au wako ehe, mi nita appreciate. Na mi nikwambie Rebeka, mi kwa kusema ukweli, labda nyie ndio mmeshazoeaga, mkishapataga good service mnataka everything good service.
Mm.
Mi nikienda Bongo najichanganya, eh?
Ah, mi wewe hujawahi kufikaga mahali wewe, kwa sababu mara nyingi ukienda umepelekwa mtu kishaongea na huyo mtu. Wewe nenda mahali utokee siku hiyo hujapelekwa na mtu.
Nakwambia hivi, tumetokezea, mi nimetokezea mpaka gengeni, lakini unajua
Ah, gengeni huko you don't expect anything. Ni mahali unapoenda kwenye maofisi ya watu ambapo hujawa connected au mjui mtu, umeenda unafuata sheria, we utalia.
sasa that different hiyo tena huwezi kunini hiyo. Ndio maana kwa hapo kwenye hayo mahesabu hapo, ndio maana tulikuwa tunamtaka yule Musa, sijui Musa yule aliyekuwa ametangulia yule, huyo Musa aliyefika Kanani saizi, ehe, ndio maana alikuja kutaka kurekebisha, lakini kuna zile service ambazo nikwambie Rebeka, mtu anakupa lakini maybe ndio uwezo wako umeishia hapo hapo kwa kukupa maji na kikombe cha bata, you say thank you, unaelewa?
Eh. Mm, mm, yeah, mm, yeah, yeah, that is fine. That is fine.
Yeah.
Mm.
Lakini kuna yule ambaye anaweza akakupa glasi lakini akakulook down akafikiria tu kwamba ah, who are you? Sasa yule Mungu atadili naye, lakini kikubwa tushukuru, eh?
Tumshukuru Mungu. Mm.
Tunachoweza kushukuru sio kwamba unifanyie kitu kibaya ni kushukuru kwa kibaya, kwa sababu ukimshukuru mtu kwa kukufanyia kitu kibaya actually unampa laana
Na unamfanya aendelee vivyo hivyo bila kufanya marekebisho.
na unampiga.
Mm, mm.
Umeona eh? Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba shukrani iwe part of life. Yes.
Part of our life. Ndio maana wazungu wanaita nani lifestyle. Eh, inaitwa it's wanaitaga nini? Kuwa grateful ni a lifestyle. Na hafu inakuondolea stress.
Utu,
Unajua, ukiwa mtu ukimwangalia mtu anaishi maisha ambayo ni ya shukrani, ni tofauti na mtu anaishi maisha ya manung'uniko.
yeah, na
Ni watu wawili tofauti.
ah,
Yaani ukiwa kila mahali unaenda huko yani unategemea, una expect bad things hau yes,
una expect too high, yani Expectation zako ziko very high, utakuwa very disappointed.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu ambacho naweza nikasema, shukrani inafanya hata mtoto mdogo anapata confidence. Yeah? Mimi naonaga hata watu ambao walikuwa na deal wakati Melissa mdogo kabisa, natolea mfano wa mtoto wangu sana kwa sababu I've learned a lot kutoka kwake, kwa sababu ndo mtoto amekuwa namwangalia hivi. Unajua, kwa huku mtoto ni mdogo anaweza akachora kitu cha ujinga kabisa, alafu akaenda akampa mwalimu akamwambia for you, maybe ni birthday ya mwalimu, amemcholea, amemtengenezea kadi. Si unajua kuna wanafundishwaga kutengeneza kadi wenyewe. Kwa hiyo anapeleka kadi ambayo mimi hata ukinipa ukaniambia na inunue one piece nisingeitaka. Lakini unamshangaa mwalimu anaipokea, oh, thank you, thank you. Nini? Mtoto ana feel nini? Comfortable.
Na unajua Joy, wewe umetoa mfano mzuri sana, na hicho ndio kinatutofautisha Afrika na Ulaya. Mi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, mi nilikuwa sio mchoraji mzuri. Nikichora nikimpa mtu anakuambia, "Hey, Rebecca, hii ni nini?" Namwambia hiyo ni nyumba. Nyumba hii?
Nyumba
Ah, hii sio nyumba bwana, ni nyumba hapo mlango. Yaani hamna mtu ana appreciate. Nikaacha kuchora, lakini ningekuwa huku ningekuwa naambiwa well done, so good.
Yeah.
Ah, I love it, I love it. Kwa hiyo napata confidence, naanza kurekebisha, nafanya nini, lakini kwa sababu people don't appreciate.
Yeah. Yeah. Jamani, imekuwa ndefu sana lakini inaonyesha how important it is kwetu sisi kuappreciate. Tena na kuappreciate tu, hata one another, hata sisi wenyewe, sisi kwa sisi pia.
Yeah.
Tujiappreciate jamani. Sio ile unasubiri kwamba siwezi kumappreciate mtu mpaka siku hayupo akusikii ndio tunaanza tena, oh, alikuwa alikuwa.
Ah, ndio unaanza sijui alikuwa mtu mwema.
Ah, me please, kama mtu utakaa ukasikiliza mpaka huku mwisho, eh? If there is anything, yeah.
Nipe maua yangu, nijengeni mnara.
I need to hear it now. Appreciate me now. Lakini pia kwenye kuappreciate sisi kwa sisi, of course kuna kiasi, eh? Tusifike sehemu tukaappreciatiana sana.
Mpaka vichwa vikapasuka, tukawa kama yule nani mfalme aliyesema hii yote nimejenga mimi nini nini nini.
Mimi huyu, eh.
Yeah, unakuwa na kiburi.
Yeah, lakini at least it's good kupeana tu ile ya kawaida, you feel good, you thank God na kumwambia Mungu nisaidie niendelee
Sifa na utukufu ni kwako, uliyenipa nguvu.
na utukufu vinakurudia. That's it. Basi wapenzi, muendelee kutufuatilia, msichoke kusikiliza. Pia subscribe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, ili uweze kuona hata za huko nyuma, uweze kuzipata kwa urahisi, na Mungu atakubariki utakapo share au utakapo comment, au kama una topic yoyote ambayo unafikiria unataka tuidiscuss, please iandike hapo chini, tutafuatilia, tutamuomba Mungu na tutakuja kuongea, na Mungu awabariki.
Amen.